Mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Kivinje wilayani Kilwa mkoani Lindi, ndugu ALUBEYA KILAMBO, akiongea na waandishi wa habari walipoitembelea shule hiyo, ametoa tathmini kiasi cha fedha walizozipokea na matumizi yake katika ujenzi na ukarabati wa mradi wa madarasa ya shule hiyo. Hata hivyo, Kilambo amewataka viongozi wa serikali ndani ya kata hiyo kusaidia kukarabati kingo za maji zinazozunguka eneo la shule hiyo, ikiwa ni sehemu ya kuiunga mkono serikali kuu na halmashauri iliyotumia gharama kubwa ya fedha katika kukarabati madarasa na ujenzi wa shule nyingine mpya ndani ya muda mfupi.
Niliingiziwa pesa shilingi milioni 20 kwa ajili ya ujenzi, ukarabati wa madarasa 4. Baada ya kuingizwa pesa shilingi milioni 20, nikaletewa pesa shilingi milioni 426 kwa mradi wa busi kwa ajili ya kujenga shule mpya, shule ambayo ingesaidia kupunguza msongamano katika shule yetu, kwa sababu wakati tunaingiziwa hizo pesa milioni 426, shule yetu wastani ilikuwa na wanafunzi 2088 ikiwa na madarasa 12. Baada ya kupata zile pesa, tukaenda kujenga shule ya kisasa ambayo iko Milamba, madarasa ambayo yalikuwa yanahatarisha maisha. Kwa hiyo baada ya kupata zile milioni 40, nafikiri madarasa yenyewe ndio haya ambayo nimekaa hapa, tumefanyia ukarabati na ule ukarabati ukaisha. Ilipofika tarehe 26 mwezi wa kwanza tulikiri kupokea zile barua, na baada ya kukiri kupokea zile barua za kuingizwa kwa hela hizo milioni 60, tukawa tunasubiri mwongozo kutoka kwa wataalamu katika kitengo, katika idara ya ujenzi waje kutuonesha eneo gani litafaa kwa ajili ya ujenzi. Shilingi milioni 60 ambazo zinaendelea kwa ajili ya kujenga madarasa matatu. Kwa hiyo hiyo ni miradi ambayo nikiwa kama kiongozi wa kamati ya shule, mwenyekiti na mlezi, ni miradi ambayo nimeshuhudia na nimeisimamia mwenyewe. Na katika hiyo miradi nashukuru Mwenyezi Mungu nilisimama kutekeleza sheria na miradi yote imeisha vizuri na kuna hata mradi mmoja ambao uliishia njiani, na kwa kitaalamu tumeipata value for money. Value for money, huduma iliyotolewa au mradi uliojengwa ulikuwa na thamani na pesa iliyotumika, na wataalamu wote walikuja kukagua na kuweza kutusifia. Katika utekelezaji wa huo miradi nimekutana na changamoto nyingi nyingi sana. Tumekutana na changamoto za wanasiasa kwamba walikuwa hawataki miradi itekelezwe shuleni kwetu. Wengine walikuwa wanadiriki kusema kwamba hizi fedha kwa nini zimeingia shule ya msingi Kivinje. Kwa hiyo hizo ni changamoto, baadhi ya changamoto ambazo tumekutana nazo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliweza kuzishinda kwa sababu tulikuwa tunasimamia kwa mujibu wa sheria. Na kwa hiyo nataka niwatoe hofu wananchi wa kijiji wa Kilwa Kivinje na pembeni ya kijiji wa Kilwa Kivinje wenye watoto wao shule ya msingi Kivinje na wale ambao wanatarajia mwakani kuwaleta watoto wao shule ya msingi Kivinje. Shule yetu inaendelea vizuri na tumeletewa, ujenzi wetu unaendelea vizuri na tuna uhakika mwishoni mwa mwezi huu ujenzi utakuwa umekamilika kwa 100% na madarasa yataanza kutumika. Tuna uhakika mwishoni mwa mwezi huu ujenzi utakuwa umekamilika kwa 100% na madarasa yataanza kutumika.
Hata hivyo, ndugu ALUBEYA KILAMBO ameeleza mkakati walionao katika kutatua changamoto ya uzio unaozunguka eneo la shule hiyo.
Jitihada za kwanza tuliweza kuwaita uongozi wa kata, wakaja kufanya tathmini na wataalamu kiasi gani ambacho kinahitajika juu ya kuziba yale maeneo ambayo yanahatarisha shule yetu ambayo itamomonyoka. Na toka tufanye hiyo tathmini zaidi ya miezi 6 hatujapata jibu. Kwa hiyo kutokana na leo kukutana na nyinyi waandishi wa habari, na hii itakuwa ni taarifa ambayo jamii inajua na viongozi watapata taarifa. Kwa hiyo sisi kama kamati ya shule tulifanya juhudi hizo, na baada ya kutoka kwenye mahojiano haya nitajaribu kuongea na viongozi wa kata ili watupe muongozo lile jambo letu limefikia wapi. Endapo kama itashindikana, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya shule nitaomba kibali ili nikutane na wadau wangu mbalimbali kuelezea hii changamoto waliosoma katika shule hii na marafiki zangu, tuone jinsi gani ya kuweza kunisaidia kuweza kuziba yale maeneo ambayo yanahatarisha shule yetu kuingiliwa na maji. Ni kweli sasa hivi tuna mvua nyingi, tuna mabadiliko ya hali ya hewa, maji yamekuwa mengi, na hata ukienda nyuma ya madarasa kule kuna sehemu ya kingo imeanza kuliwa.
Na kutokana na juhudi ambazo nimefanya nimewapelekea viongozi, lakini sijapata jibu mpaka sasa hivi. Toka niwe kiongozi katika shule hii, kwanza nilianza kuwa mlezi wa shule hii kabla ya waraka kubadilishwa nafasi ya ulezi kutolewa katika kamati za shule. Nikiwa mlezi wa shule hii, nikishirikiana na uongozi wa kamati ya shule, tuliandika proposal ya kuomba tusaidiwe vyoo kwa TPDC Songosongo. Nakumbuka baada ya kuandika ile proposal kwa mikono yetu na nilipeleka Songosongo kwa kujitolea kwa nauli zangu, na tulipambana, tuliweza kuingiziwa pesa shilingi milioni 16 kwa ajili ya kujenga matundu 20 ya vyoo, matundu 10 ya wanawake na matundu 10 ya wanaume, na vile vyoo vimejenga na mpaka sasa hivi vinatumika, kwa sababu wakati nikiwa mlezi changamoto kubwa ilikuwa ni matundu ya vyoo. Lakini